Kwema, shukran.
Pole na msiba. Unaendeleaje lakini wewe mwenyewe?
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko sawa.
Uko sawa ya?
Yeah.
Mara ya mwisho kuongea na Khalfan ilikuwa lini?
Mwezi wa tatu mwishoni. Yeah, nilikutana naye alikuwa anene pale anafanya kazi zake. Yeah, tukasalimiana hivyo yeah. Kwa hiyo ndo mara yangu ya mwisho kumuona.
Na mara ya kwanza unasikia hiyo swala lake la kuumwa?
Kama wiki, kama siku 5 zilizopita hivi. Yeah.
Ni nani alikupa taarifa?
Hanscana ndo alikuwa anatoa taarifa kwa sababu ndo alikuwa ndo kiongozi na alikuwa karibu na yeye mwenyewe. Yeah.
Na utaratibu ulikuwaje baada ya kusikia anaumwa na nini?
Utaratibu ulikuwa ni kwamba tu tusubiri mpaka pale majibu atakapotolewa na madaktari wenyewe. Yes.
Okay. Inaonekana kama kipindi ambacho alikuwa anaumwa ilikuwa imewekwa nyuma ya pazia sana. Mpaka hali ilivyokuja kuwa mbaya zaidi ndo taarifa ikaanza kusambaa. Watu wakawa wanajua labda directors walikuwa wanajua labda pengine kuna kitu kilikuwa kinamsumbua before.
Hapana.
Labda kulikuwa na taarifa before kwamba labda kuna kitu kinamsumbua, baadaye ndo ikaja kuwa serious sana.
Hapana, ni taarifa tu hivyo ambayo alikuwa location akadondoka bahati mbaya, ndio hivyo ikawa. Yes.
Okay. Katika moments zote ambazo ulikuwa na Khalfan na nini nini unakikumbuka zaidi kumhusu?
Khalfan ana mchango mkubwa sana kwenye career yangu mpaka hapa nilipo, kwa sababu yeye ndo alikuwa ndo mtu wa kwanza kupokea simu yangu kwamba bwana nimefika, nilikuwa naambiwa nimefika Sinza, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa Kibamba, Sinza nilikuwa sijaifika. Kwa hiyo mtu alikuwa easy accessible kupokea simu, kujibu message. Kwa alivyo ndo aliniambia bwana sisi tupo Sinza. Nilipofika Sinza wakawa washaondoka, ikabidi tena tuambiwe twende Masaki. Kwa hiyo yeye ndo mtu wa kwanza pia nimefika Masaki, ndo nikaona naye yeye ndo kuanza kushuti nyimbo ya Darasa. Yeah. Kutoka hapo kwenye Zoom Production, kwa sababu tulikuwa tuna Zoom Production ilikuwa ni mimi na yeye, ushaona. Yeye alikuwa kama mtu kama director na kushuti, mimi niwe mtu wa color grading, ushaona. Kwa hiyo yeah, noma sana.
Okay. Natamani ushare na sisi kidogo tu changamoto za directors wakiwa location.
Changamoto ni kubwa sana kwa sababu akili yako yote inabidi iwe hapo, unakuwa focus na hiyo kitu. Kwa hiyo mtu yoyote au kitu chochote kikwamisha, imagine focus yako ipo kufanya kitu fulani, kudeliver kitu fulani, alafu unakuwa na stress hapo hapo kwamba tukipoteza muda au tukitoka nje ya muda ni gharama inaongezeka, na sio kwa msanii tena, ni gharama kwetu sisi hapa. Kwa lazima uende on time, lazima uwe focus. Njia zenyewe za upatikanaji wa shot zetu inatumia nguvu na akili pia, kwa sababu kama gimbal kuibeba tu ile pale, kukimbia kufanya nini, unaweza ukateleza tu kidogo ukadondoka, ni kitu kingine tena hicho. Yeah, kwa hiyo noma.
Kwa haraka haraka ni kuache, natamani ushare kitu na vijana ambao wanakutazama sasa hivi. Sisi tuko busy sana, kila mtu yuko busy na mambo yake, pengine hatuchekiani kujuliana afya na nini. Kitu chochote ambacho unaweza ukamkumbusha mtu ili kiclick kichwani kwake.
Kujuliana afya na kujuliana hali ni kitu muhimu sana kwetu sisi, lakini sasa mara nyingi unakuta watu ambao wanabidi mjuliane hali ni wale ambao mnaonana kila siku, ushaona. Lakini ni muhimu sana kujuliana hali na kusapotiana. Kikubwa ni kuwa pamoja kama ma directors, ma producers, wasanii wote kwa pamoja, ni kuwa pamoja. Kama kuna tatizo lolote ni kupeana taarifa, bwana iko hivi na hivi. Yes.
Thank you so much bro. Na pole na msiba.
Kwema, shukran.
Unaendeleaje lakini wewe mwenyewe?
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko sawa.
Uko sawa ya?
Yeah.
Mara ya mwisho kuongea na Khalfan ilikuwa lini?
Mwezi wa tatu mwishoni. Yeah, nilikutana naye alikuwa anene pale anafanya kazi zake. Yeah, tukasalimiana hivyo yeah. Kwa hiyo ndo mara yangu ya mwisho kumuona.
Na mara ya kwanza unasikia hiyo swala lake la kuumwa?
Kama wiki, kama siku 5 zilizopita hivi. Yeah.
Ni nani alikupa taarifa?
Hanscana ndo alikuwa anatoa taarifa kwa sababu ndo alikuwa ndo kiongozi na alikuwa karibu na yeye mwenyewe. Yeah.
Na utaratibu ulikuwaje baada ya kusikia anaumwa na nini?
Utaratibu ulikuwa ni kwamba tu tusubiri mpaka pale majibu atakapotolewa na madaktari wenyewe. Yes.
Okay. Inaonekana kama kipindi ambacho alikuwa anaumwa ilikuwa imewekwa nyuma ya pazia sana.
Mpaka hali ilivyokuja kuwa mbaya zaidi ndo taarifa ikaanza kusambaa. Watu wakawa wanajua labda directors walikuwa wanajua labda pengine kuna kitu kilikuwa kinamsumbua before.
Hapana.
Labda kulikuwa na taarifa before kwamba labda kuna kitu kinamsumbua, baadaye ndo ikaja kuwa serious sana.
Hapana, ni taarifa tu hivyo ambayo alikuwa location akadondoka bahati mbaya, ndio hivyo ikawa. Yes.
Katika moments zote ambazo ulikuwa na KHALFAN na nini nini unakikumbuka zaidi kumhusu?
KHALFAN ana mchango mkubwa sana kwenye career yangu mpaka hapa nilipo, kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kupokea simu yangu kwamba bwana nimefika, nilikuwa naambiwa nimefika Sinza, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa Kibamba, Sinza nilikuwa sijaifika. Kwa hiyo easy accessible kupokea simu, kujibu message. Kwa alivyo ndo aliniambia bwana sisi tupo Sinza. Nilipofika Sinza wakawa washaondoka, ikabidi tena tuambiwe twende Masaki. Kwa hiyo yeye ndo mtu wa kwanza pia nimefika Masaki, ndo nikaona naye yeye ndo kuanza kushuti nyimbo ya Darasa. Yeah. Kutoka hapo kwenye Zoom Production, kwa sababu tulikuwa tuna Zoom Production ilikuwa ni mimi na yeye, ushaona. Yeye alikuwa kama mtu kama director na kushuti, mimi niwe mtu wa color grading, ushaona. Kwa hiyo yeah, noma sana.
Natamani ushare na sisi kidogo tu changamoto za directors wakiwa location.
Changamoto ni kubwa sana kwa sababu akili yako yote inabidi iwe hapo, unakuwa focus na hiyo kitu. Kwa hiyo mtu yoyote au kitu chochote kikikwamisha, imagine focus yako ipo kufanya kitu fulani, kudeliver kitu fulani, alafu unakuwa na stress hapo hapo kwamba tukipoteza muda au tukitoka nje ya muda ni gharama inaongezeka, na sio kwa msanii tena, ni gharama kwetu sisi hapa. Kwa lazima uende on time, lazima uwe focus. Njia zenyewe za upatikanaji wa shot zetu inatumia nguvu na akili pia, kwa sababu kama gimbal kuibeba tu ile pale, kukimbia kufanya nini, unaweza ukateleza tu kidogo ukadondoka, ni kitu kingine tena hicho. Yeah, kwa hiyo noma.
Kwa haraka haraka ni kuache, natamani ushare kitu na vijana ambao wanakutazama sasa hivi. Sisi tuko busy sana, kila mtu yuko busy na mambo yake, pengine hatuchekiani kujuliana afya na nini. Kitu chochote ambacho unaweza ukamkumbusha mtu ili kiclick kichwani kwake.
Kujuliana afya na kujuliana hali ni kitu muhimu sana kwetu sisi, lakini sasa mara nyingi unakuta watu ambao wanabidi mjuliane hali ni wale ambao mnaonana kila siku, ushaona. Lakini ni muhimu sana kujuliana hali na kusapotiana. Kikubwa ni kuwa pamoja kama ma directors, ma producers, wasanii wote kwa pamoja, ni kuwa pamoja. Kama kuna tatizo lolote ni kupeana taarifa, bwana iko hivi na hivi. Yes.
Thank you so much bro, na pole sana.
Shukrani sana. Samson.